Sura ya 19 aya ya kwanza mpaka ya 20. Tunasikia baada ya Mungu kuwapatia Waisraeli jangwani wakiwa wana shida kubwa sana, wakiwa hawana chakula, akawapatia mana jangwani, akawashibisha mana iliyotoka mbinguni. Na vile vile jangwani Waisraeli walikosa maji, wakapatiwa maji, walipatiwa kila kitu. Kweli walikuwa wanalalamika na nini, lakini Mungu aliwapa kila kitu walichohitaji. Leo hii Waisraeli wako mlimani, mlima Sioni, na Musa ameombwa na Mungu awaite watu wote waje mlimani, waje waongee na yeye, na anawapa na masharti. Kabla ya kuja mlimani, watu wote wafue nguo zao na wajaribu kuja wakiwa hawajafanya jambo lolote la unajisi, jambo lolote, watakaswe kwanza, watakasike. Na hiyo ni baada ya miezi mitatu ya kuwa jangwani. Na wanapopanda mlimani, Musa anapanda mlimani, lakini wengine hawaruhusiwi wapande mlimani, ni Musa na Haruni tu. Kunawekwa ni kama uzio kwamba hapo kilele cha mlima ni patakatifu, patakatifu, mahali ambapo Musa ataongea na Mungu. Hapo ni mahali patakatifu sana, na huo mlima ni mtakatifu, siku yenyewe ni takatifu sana. Hilo linatufundisha kwamba hata sisi siku ya leo, siku ya Alhamisi, siku ambapo Ekaristi Takatifu ilianzishwa, siku hii au tunapokuja kuadhimisha misa hii, hili ni tendo takatifu. Huu ndio mlima wetu Sioni, na unahitaji heshima, heshima kubwa sana. Na kitu cha kwanza kinachofanywa, tunachofanya ni kujitakasa. Ni hata inavyoanza misa takatifu ni kujitakasa na kuungama na kuomba toba. Lakini vile vile sio kujitakasa tu, lakini vile vile kujiandaa kwa namna yoyote. Kujiandaa. Adhimisho hili kweli ni la furaha, ni la kumshukuru Mungu, lakini lina maandalizi ya ndani, ya ndani, ili baadaye tunasikiliza neno kwa umakini. Na katika Injili tutasoma, tutaambiwa juu ya imani. Pamoja na kwamba Yesu kafanya ishara nyingi, bado hawaamini. Yesu anasema atakayesikiliza na akatafakari vizuri na kuelewa ninachosema ataongoka na ataponywa. Anataja kabisa, anasema atakuponya na hofu zako zote, kama ukisikiliza neno vizuri na ukalitafakari likakuingia, ukaanza ukafanya safari ya kulielewa. Jubilei yetu ni vile vile kumwelewa Kristo, kumwelewa Kristo, na tukimwelewa na tukiwa katika hiyo safari, atatubariki na atatuokoa, atatuponya. Tumsifu Yesu Kristo.